Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika darsa letu lenye anwani inayosema hifdhu sihati lmaujuda wa raddu sihati lmafquda, kwa maana kuilinda afya uliokuwa nayo na vipi unaweza kuirejesha afya iliyotoweka. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka siku ya leo tutakwenda kutazama jurthumatu rahmi, kwa maana bakteria katika sehemu ya vizazi vya kina dada. Kuna baadhi ya nyakati wakina dada na wakina mama wanaweza wakasibiwa na uwepo wa bakteria katika vizazi vyao, hivyo ikaleta madhara makubwa kabisa. Biidhnillah, tunataka tuelezane na kisha tuweze kueleza kwa ufasaha utatuzi wa shida hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, mashekhe zetu walituambia tu'tabaru l'udwa annatijatu anil isabati bijurthumati rahmi min akthari lamradi lmanqulati jinsiya. Mashekhe zetu walituambia imefahamika ya kwamba bakteria ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kushambulia katika sehemu ya vizazi vya kina mama, wakasema min akthari lamradi lmanqulati jinsiya, ni miongoni mwa maradhi ambayo yamekuwa kwa wingi sana, na maradhi hayo huwa yanaambukizwa kwa njia ya tendo la ndoa. Yaani kama kuna mwanadada ana tatizo la jurthuma, kwa maana bakteria hawa katika sehemu ya kizazi chake, akakutana na mwanamume, basi huyu mwanamume naye ana uwezo wa kupata jurthuma hawa, bakteria hawa, na yeye akawa katika mashaka makubwa. Lakini leo sisi tunamzungumza mwanamke katika jurthuma hizi, kwa maana bakteria hawa katika hali ya namna moja au nyingine. Watanshau, na uanza maradhi yanayosababishwa na bakteria, min bakteria tusamma, yani huanza maradhi kutokana na bakteria anaitwa Chlamydia trachomatis. Yani huyo bakteria anaitwa Chlamydia trachomatis, ni bakteria ambaye anaweza kupatikana katika sehemu ya kizazi cha mwanamama, na hivyo ana uwezo wa kuleta athari na madhara makubwa sana katika maisha ya huyu mwanadada au mwanamama katika hali ya aina moja au nyingine. Manake bakteria ambaye ana hatari sana na kuleta madhara katika vizazi vya kina mama, mmojawapo ni huyu Chlamydia trachomatis.
Sawa, ambapo tunasema takthuru lisabatu bijurthumati chlamydia inda almurahiqat, wanakuwa wengi sana wakina dada ambao wanasibiwa na hatari ya bakteria huyu anaitwa chlamydia, mara nyingi sana minal murahiqat, katika ule umri wa kuvunja ungo. Ule umri wa kuvunja ungo kwa mabinti, mara nyingi sana wale mabinti wanakuwa na hatari hii, yaani gonoria kwao ni kitu cha kawaida, ni hatari. Mwenyezi Mungu awanusuru katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Wadhalika bisababi adami nadji unuqi rahmi ladaihin, na hii ni kwa sababu kwao hawa kina dada mashingo ya vizazi vyao yanakuwa bado hayajakomaa katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda vizuri hapo eh? Sasa hapa panatengenezwa bakteria ambayo anaitwa nani? Chlamydia trachomatis, ambaye ni hatari sana katika maisha au katika kizazi cha huyu mwanamama. Nini? Mimma yajalu urdhata akbari liludwa, jambo ambalo kwa kuwa kizazi chake bado hakijakuwa imara, hii ina uwezo wa kusababisha hatari ya mwanadada huyu kupatwa na maambukizi ya bakteria huyu ambaye anaitwa Chlamydia. Tazdadu furasu lisabat fi hali mumarasati ljins, lakini uzidi fursa ya huyu mwanadada kupata madhara haya hasa pale anapozidi kufanya tendo la ndoa katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa sawa hapo? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa vizuri. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuweza kufahamu hizi athari ambazo wanaweza kukutana nazo kina dada kutokana na bakteria huyu ambaye anaitwa chlamydia, ambaye ana uwezo wa kuambukiza kwa njia ya tendo la ndoa katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa twende tukatazame aradhu jurthumati rahmi, viashiria vya mwanadada ambaye tayari amekwisha sibiwa na bakteria huyu hatari ambaye anaitwa Chlamydia trachomatis, ambaye ni hatari sana katika afya na maisha yake huyu mwanadada. Miongoni mwa viashiria ili ajijue kwamba tayari kaumia, kad la tusabbibu lisabatu biudwa alkilamidia dhuhura ayati a'radin fi mu'dhami alhalat. Mashehe zetu walituambia inawezekana mwanadada au mwanamama ambaye alisibiwa na tatizo la bakteria huu, inawezekana mwili wake usionyeshe dalili yoyote ya kwamba yeye hapo alipo tayari amesibiwa na bakteria huyu, yaani mwili unakuwa hauleti dalili ya aina yoyote, sawa. Lakini kadhalika mimma yajalu almaridhu ghairu mudrikin biisabatihi, kiasi ambacho itachomfanya huyu alosibiwa na madhara haya atakuwa hajijui kama tayari yupo katika madhara ya chlamydia. Tunakwenda sawa? Ambapo hii pia ni hatari, inaweza kutengeneza PID, sawa, kwa kina dada, ambapo ni hatari kubwa sana katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo kuna wakati mwili wa huyu dada aliopatwa na bakteria huyu chlamydia, inawezekana ukawa mwili wake hauonyeshi kiashiria chochote, jambo ambalo litakalomfanya huyu mwanadada atakuwa ni mtu ambaye hajui kama amesibiwa na athari na hatari hiyo katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Ndio kuna wakati mwanaume anaweza kukutana na huyu mwanadada ambaye ana chlamydia, alivyokutana naye kesho tu mwanaume tayari anaanza kuona mambo sio, lakini yeye bado yuko safi, anajiona yuko vizuri, yuko safi, hana kiashiria chochote katika hali za namna hiyo. Yaani haya maradhi kwa mwanamke anachelewa kudhihiri, lakini kwa mwanaume ni haraka sana. Ukikutana na mwanamke ambaye ana gono leo, kesho asubuhi mzee uamki. Yaani ukiamka tu unalo dhahiri kabisa linadhihirika. Mwenyezi Mungu atunusuru na atulinde. Ni hatari hatari, we mzee. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo katika hali ya namna wayakunu masdaran liludwa, kwa sababu huyu mwanadada ana tatizo la chlamydia na bado hajajitambua, maana yake hiyo inakuwa ni sehemu sasa ya bakteria kuzaliana vizuri katika hali za namna hiyo. Maana yake kujitambua, si utatafuta tiba. Sasa haujui kama unaumwa, Matokeo yake bakteria wanazaliana vizuri katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa hapo? Tunaelewana vizuri eh? Amma al-a'rabu idha ma wujidat, ama viashiria vikianza kudhihiri sasa, vikiwa vipo viashiria vinavyoashiria kwamba huyu tayari analo tatizo hilo la klamidia. Je, vikiwa vipo, faadatan, ni kawaida sana, ma tadhharu ba'da iddati asabi'i, vinaweza kudhihiri baada ya wiki kadhaa ya kuwa na maambukizi hayo. Baada ya wiki kadhaa ndio atakuja kubaini, kumbe nimeumia. Yaani ukiona mwanamke anabaini klamidia leo, jua ana mawiki kadhaa toka ameipata katika hali za namna hiyo. Lakini mwanaume leo, kesho asubuhi huamki mzee, kila ukienda haja vikojoa haja ndogo, ngoma haitoki kwa maumivu makali, natoka na usaha, unaona tayari shalivagaa hapa. Katika hali za namna hii ni hatari sana katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri eh? Baada ya mawiki kadhaa ndio mtu anaweza kufanyaje, kubaini min isabati shakhsi, baada ya kusibiwa mtu biludwa na hawa bakteria ambao wanaitwa Chlamydia trachomatis. Tunakwenda sawa hapo? Haya, katika mazingira ai, baada ya mumarasati aljins, baada ya tendo la ndoa, maa shakhsi almusab, pamoja na mtu ambaye alusibiwa na maradhi hayo ya klamidia katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa viashiria vyake ni nini kwa mtu ambaye tayari hilo jambo analo? Sasa viashiria vyake ni nini ili mtu ajitathmini yeye mwenyewe? Mmoja, hii tunawaongelea kina dada mwanzo, afu tutakuja kuongelea wanaume katika darasa lijalo, sawa? Jambo la kwanza kwa kina dada ambao tayari wana klamidia, maana yake ni khuruju ifrazatin ghairi tabiiyatin min almahbali, maana yake ni kutokwa na majimaji ya rangi ya njano yasiyo ya kawaida katika sehemu za kike. Yaani mwanadada akijiona anatokwa na maji ya njano mazito yanatoka katika sehemu zake za kike ambayo si ya kawaida hayo katika hali ya namna hiyo, waqad takunu raihatu hadhihi lifrazati karihatun, na bila shaka itakuwa raihatu hadhihi lifrazat karihatan lilghaya, na itakuwa yani harufu ya yale maji yanayotoka katika sehemu za kike yanakuwa na harufu mbaya, inachukiza, harufu mbaya sana inakuwa katika hali za namna hiyo. Hivyo mwanadada akijiona anatokwa na maji katika sehemu za siri, maji hayo ya njano mazito na yana harufu mbaya, fanya haraka kutafuta namna ya kujinasua. Inawezekana bakteria hawa wanaitwa chlamydia tayari wameshambulia katika sehemu la kizazi. Hii ni hatari sana. Lakini kadhalika vile vile tunasema kiashiria cha pili kwa mwanadada mwenye chlamydia, ashuuru bialamin au biharakatin inda tabawuli, ni pale ambapo anapokwenda kujisaidia haja ndogo, anakuwa anajisaidia haja ndogo inatoka kwa maumivu, lakini wakati huo huo anasikia kama inaunguza ile haja ndogo, basi anakuwa katika mazingira kama haya, haja ndogo inatoka kwa maumivu na inaunguza. Katika mazingira kama haya, inawezekana huyu ana tatizo la maambukizi ya bakteria huyu ambaye tunamwita Chlamydia trachomatis. Tunakwenda sawa? Haya, lakini kadhalika kiashiria kingine, almuanatu min nazifin shadidin ghairi masbuqin fi durati shahriya, ni pale ambapo mwanadada atapojiona anamwaga damu sana sana sana, ghairi masbuqin, tena umwagaji wa damu katika kiwango ambacho haijawahi kutokea kwake, sawa. Tena fi durati shahria, katika zile zile nyakati zake za mwezi au za ada, ndio anamwaga sana damu ambayo si kawaida katika hali za namna hiyo. Jitafiti vizuri, inawezekana bakteria huyu anaathiri katika sehemu ya kizazi katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa sawa hapo? Tena bilidafa, kama alitoshi ila shuuri bialamin shadidatin indaha, lakini kama haitoshi, inawezekana wakati anamwaga damu nyingi sana, Lakini wakati huo huo damu inatoka pamoja na kuambatana na maumivu makali katika hali ya namna moja au nyingine. Bakteria huyo anaitwa chlamydia anaathiri katika sehemu ya kizazi cha huyu mwanadada katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo? Tunaelewana vizuri? Ni vema mwanadada ajitathmini yeye mwenyewe, akiona haya tunayozungumza anayo, achukue hatua za haraka. Maradhi hayasubiri, maradhi yanataka uyaendee haraka ili kuweza kuyatibu katika hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiashiria kingine, ashuuru bialamin haddati fil batni, ni mtu kuwa anapata maumivu makali sana ya tumbo, yani maumivu makali sana ya tumbo, au alhaudhi, au maumivu makali katika sehemu ya kizazi, kizazi kikawa kinauma sana au tumbo linauma sana. Hizi hali zinakuwa zinajitokeza, au fi asfali dhahar, au akawa na maumivu katika sehemu ya chini ya mgongo. Waqad yusahibuha irtifau darajat hararati ljismi, na hali hii itaambatana pamoja na mwili wake kutengeneza joto kali, kwa maana mwili kuwa unapanda joto sana katika hali aina moja au nyingine. Hapa ujue kabisa inawezekana mwanadada huyu amesibiwa na maradhi ya bakteria hawa wanashambulia sasa katika kizazi chake, ndio kunatengeneza mwili unapanda joto sana, tumbo linauma sana, anamwaga damu sana na mfano wa hayo katika hali ya aina moja au nyingine. Hii ni hatari sana. Hivi ni viashiria vinahitaji mwanadada au mwanamama ajitathmini yeye mwenyewe ili kuweza kunusurika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa viashiria, almuanatu min nazifi lmahbali athnaa mumarasati ljinsi au ba'dahu, ni mtu kuwa anamwaga damu mara kadhaa, inamtokea hali ya kumwaga damu athnaa mumarasati ljinsi, pale anapofanya tendo la ndoa. Yani akiwa hivi hivi yuko safi, ukianza naye katika tendo la ndoa ndio unaona damu inatoka, basi inawezekana bakteria wanashambulia katika sehemu ya kizazi au baadahu, au baada tu ya kumaliza tendo la ndoa hapo hapo damu inatoka. Hii ni hatari, inawezekana bakteria hawa wanashambulia katika sehemu ya kizazi katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini miongoni mwa viashiria, ashuuru bihikatin au bilharakati dakhili au hauli lmahbali, ni mtu kuhisi muwasho au kuhisi kama kuna moto unaounguza ima ndani ya sehemu za kike au pembeni ya sehemu za kike, akawa anasikia mwasho sana pembeni ya sehemu zile za kike au ndani ya sehemu za kike. Inawezekana kuna bakteria ambao wanaoitwa Chlamydia trachomatis ambao hawa sasa wanashambulia katika sehemu ya kizazi cha huyu mwanamama. Ewe dadangu, iwapo utaona haya amejitokeza upande wako, chukua hatua za maksudi, fanya haraka. Maradhi hayasubiriwi subiriwi, maradhi yanatibiwa kwa haraka pale unapobaini kwamba unayo katika hali ya aina moja au nyingine. Lakini kiashiria cha kingine ambacho ndio cha mwisho katika siku ya leo, ashuuru bilghithyani au listifragh, ni mtu kuhisi kichefuchefu sana, lakini si mjamzito na ana sababu za yeye kupata kichefuchefu, anakuwa anahisi kichefuchefu sana, wakati mwingine hata kutapika mara kwa mara. Inaweza ikajitokeza hali ya namna hiyo, lakini kumbe ni bakteria ambao wanaitwa Chlamydia trachomatis ambao hawa wanashambulia sana katika sehemu ya kizazi cha huyu mwanadada. Hivyo lau kama mwanadada atajiona haya tunayosema yapo, anayo, yamemsibu, jambo la msingi ni kuweza kutafuta nini afanye ili aweze kunusurika. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, hapa kwetu sisi tunayo dawa madhubuti kabisa kwa ajili ya kumaliza tatizo la chlamydia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ni jambo bora sana unapojibaini tayari haya unayo, fanya jitihada za maksudi, kheri itapatikana. Wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai a'ya fastatara fa innal harba manshauha hadithun wa kana sharru mabdauha dhamara. Wataalamu wanasema tibia maradhi kabla hajafikia wakati daktari akasema kwa hapa yalipofikia basi weka subiria matatizo tu. Aya fastatara, maanake ameshindikana, Na wewe subiria kinachotokea baada ya hapo. Kwa nini? Hakuna maradhi yanayokuja ghafla. La, fa innal harba manshauha hadithun. Hata vita nayo watu wakitaka kupigana haikurupuki, wanaanza maneno, huyu anarusha, yule anarusha, matokeo yake inaanza vita. Na maradhi ndio hivyo hivyo, ishara zinakwambia kama jinsi ambavyo tumezisema hapa, ishara au dalili hizi zinasema kwamba wewe sasa unaingia katika maradhi, hivyo ni wewe kuchukua juhudi za maksudi ili kuweza kuondosha maradhi kabla hayajashambulia kwa kiwango cha kushindikana katika hali ya aina moja au nyingine. Haya ni sehemu tu, na mtu akiwa na chlamydia pia ina uwezo mkubwa sana wa kumsababishia kutofanikiwa kupata watoto, ikawa anaweza kuwa ukmun, anaweza akapata hata ugumba kwa sababu ya bakteria hawa. Ni hatari sana katika kizazi cha mwanadamu. Atasumbuka sana kutafuta uzazi, lakini itakuwa ni shida kwake kwa sababu kizazi kinashambuliwa na wanyama hawa wanaoitwa Chlamydia trachomatis, ambao ni hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu inshallah. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya. Na mwisho kabisa, kitabu tunachosoma ni kitabu kinachoitwa Atibu Albadilu Linnisa, kilichoandikwa na Dr. Hani Mar'i. Huyu bwana ni khabirul ashab, ni mtaalamu katika maabara maalum inayotafiti na kuchunguza mimea kwa ajili ya afya ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.